Wafugaji mnaomiliki mifugo ambao mna uwezo wa kuhudumia kwa kuzingatia maeneo ya malisho ya jumuiya binafsi, haya yazingatiwe kwa kutambuliwa maeneo hayo, lakini pia kuyafanyia upimaji ili muweze kumiliki hati ya ardhi ambayo mtaitumia kwa kulishia mifugo yenu na kuendeshea shughuli za mifugo. Na katika hili wafugaji waendelee kushauriwa kupata elimu namna bora ya kufuga lakini na kuvuna mazao ya mifugo yao. Wizara ya Ardhi kwa pamoja na Mamlaka ya Serikali za Mitaa, hapa nazungumzia waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hakikisheni mnashirikiana na wadau wa mifugo katika kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji vyetu na kutenga maeneo ya malisho mahususi kabisa, ranchi za vijiji na vitalu kwa ajili ya wafugaji binafsi. Kwa vijiji vyenye maeneo kutosha, vitenge maeneo ya ranchi za vijiji zenye ukubwa wa kati ya hekta 200 mpaka 500 ambazo zitatumika kwa utaratibu wa kuwapanga wafugaji wetu vizuri. Malengo ya serikali ni mazuri. Malengo ya serikali ni kuona sekta hii inashamiri. Malengo ya serikali kuona kila anayejishughulisha na mifugo ananufaika kwa kiasi kikubwa. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambayo pia inamiliki taasisi ya NARCO, ihakikishe maeneo yote ya NARCO yaliyoko kwenye mikoa yetu. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwanza mtambue maeneo haya yanayomilikiwa na NARCO na mjue iko katika wilaya gani, yana ukubwa upi, na je, matumizi ni sahihi kama ambavyo serikali inataka? Kwa sababu tuna watu binafsi wamechukua ardhi hiyo, kazi yao ni kukodisha watu wengine. Tumewacha wafugaji wenye ng'ombe na tunawajua, huyu ana ng'ombe wake 200, huyu ana ng'ombe 300, huyu ana ng'ombe 400, na tuna eneo la NARCO zuri tu. Badala kumpa huyu mwenye ng'ombe, tumempa mtu ambaye hana ng'ombe, alafu anajua kumpangisha huyu. Hiyo, waheshimiwa wakuu wa mikoa, muikatae wazi. Na mtendaji wa NARCO unasikia agizo hili, nenda kajiridhishe kila NARCO yako haiko katika sura hiyo ambayo nimeitaja hapa. Na waheshimiwa wakuu wa mikoa, katika hili tuwe serious kwamba maeneo yetu tuliyotenga kwa ajili ya mifugo yanatumika kwa ajili ya wafugaji wetu. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anayo mapenzi ya dhati na sekta hii ya mifugo, kwa sababu anatamani kutuona sekta hii inaleta mapinduzi ya uchumi, kwa kuwa mifugo ni uchumi, mifugo ni maisha kama alivyosema waziri wa nchi. Mifugo pia ni taaluma inayohitaji pia kutunza mifugo na kuleta matokeo mazuri. Na sisi pia ndani ya serikali, mifugo inaingiza pato la taifa. Mheshimiwa Rais anasema kuwa mifugo nayo imeendelea kuchangia kupunguza ukali wa changamoto ya ajira. Inaajiri kwa sababu pia inawekeza viwanda mbalimbali vya kuchakata mazao ya mifugo na inachangia zaidi katika uendelevu wa maendeleo yetu katika sekta tofauti tofauti.